Tena cha mmoja kati ya mabondia ambao anakwenda kupambana siku ya tarehe 21 ambaye anaitwa Mbavu. Twende tusikie wana wa kitaa hiki wanazungumza vipi kuhusiana
Bwana fresh vipi?
kuishi na kwaje.
Kama kawaida.
Unamfahamu mtu ambaye anaitwa Mbavu?
Ya kijana wetu.
Unamfahamu kwa vipi?
Mbavu kwanza sio mtu mzuri, kwa hiyo mchezo mnataka mchezo huyo jamaa atakaye kutana naye.
Ndio.
Mwambie ajipange. Nasipoangalia raundi ya kwanza ya pili anakaa.
Kwa nini wewe unaamini kama Mbavu anaweza kuchukua ushindi?
Mbavu kwanza si wenyewe tunamjua.
Ndio.
Na Mbavu mwenyewe anapiga tizi sio kawaida.
Ndio.
Umeelewa? Mwambie mshikaji ajipange, sina mengi, ni hivyo tu.
Hayo ni maelezo kati ya wana ambao wako hapa. Bado tunaendelea kuwasikia mawili matatu wakizungumza. Bro, vipi?
Fresh na gwali.
Kama kawaida mambo yakoje?
Kama mwingine vipi?
Fresh bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Jaza Ujazo.
Wewe binafsi yako unamzungumzia vipi mtu ambaye anaitwa Mbavu?
Mbavu namzungumzia kwenye habari za mapambano, iko vizuri.
Ndio.
Iko vizuri na nategemea pambano lake nitaliona vizuri na nategemea kushinda.
Ndio. Katika huu mpambano kuna mabondia wengi ambao tunafahamu wako vizuri, mfano unavyomzungumzia Somebody, kuna mtu kama Hasani Mgaya, pia kuna mtu ambaye anaitwa Kwidi. Sasa sijajua kwa nini unaamini kama Mbavu anaweza kuchukua ushindi wakati huo kuna mabondia ambao wako vizuri kuliko yeye.
Mbavu kwangu mimi nasema naweza kuchukua ushindi kwa sababu namfuatilia katika mazoezi yake, katika kujipanga kwake, namuona kwamba yuko vizuri.
Ndio. Ndio.
Anajua kupambana na naamini anachukua pointi tatu zote ambazo zinazostahili kuchukulika kwenye hilo pambano.
Ndio. Nashukuru sana kwa time yako.
Haina shida.
Bro, vipi?
Fresh vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Mubaboy K Baraka da Prince.
Okay. Wewe kwa upande wako pia unamzungumzia vipi Mbavu?
Ni kijana wetu tunamjua, tunapiga sana tizi sababu yani tunamjua sana. Kwanza ngumi lake moja tena kilo 40.
Ndio.
Anayepigana naye amejiandaaje?
Ndio.